Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Nikusalimie kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga, na nimeona nikushauri mtu wa Mungu kwamba katika maisha haya, katika ulimwengu huu, kitu pekee ambacho unakihitaji ni Mungu peke yake. Hauhitaji pesa, unahitaji Mungu. Mungu atafungua milango yako. Hauhitaji chochote, unahitaji Mungu peke yake. Unahitaji neno la Mungu peke yake. Bible inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote. Hebu just imagine, Mungu anasema na hayo yote. Yapi? Pesa, yapi? Majumba, yapi? Magari, yapi? Pesa ni makaratasi, nyumba ni udongo. Wakati wewe unaona ni vitu vya thamani mbele zako, lakini mbele za Mungu ni vitu vidogo sana. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wangu. Tunahitaji kwanza tuweke Mungu ndio kitu cha pekee. Mungu ndio kitu cha kwanza katika maisha yetu. Ndipo kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu tutakipata. Watu wako busy kutafuta maisha. Ni ukweli, sio mbaya kutafuta maisha, kwa sababu watoto wanahitaji kusoma, wewe mwenyewe unahitaji kula, watoto wanahitaji kula, ndugu zako wanakutegemea, kila kitu kinakutegemea, mipango yako inakutegemea. Lakini lazima ujue kwamba kitu pekee kitakachofanya uweze kufaulu, kitu pekee kitakachofanya uweze kuzifikia ndoto zako ni Mungu peke yake. Sababu unaposema pumzi ndiyo Mungu. Ukikosa pumzi leo, ukikosa afya leo, hata hayo malengo ambayo wewe umeyapanga hayawezi kutimia, kwa sababu Mungu ndiye pumzi. Bible inasema akapuliza pumzi, akapuliza pumzi kwa kile kiumbe alichokuwa amekitengeneza kama udongo, ambaye ndio Adamu. Alipopuliza pumzi, ndipo pumzi ikatengeneza uhai. Kwa hiyo unahitaji Mungu, na Mungu ndiye pumzi. Kabla haujaomba baraka, kabla haujaomba majumba, kabla haujaomba vitu vizuri, tangulia kwanza kumwambia Mungu, nipe pumzi, nihakikishie uhai wangu, nihakikishie pumzi yangu. Ukinihakikishia kuishi kwangu, ndipo Mungu kila kitu najua nitakipata. Bible inasema Hezekia akawa katika kipindi cha kuugua, akaugua. Alipougua akaugua ugonjwa wa mauti ambao Bible inasema asingeweza kupona. Lakini Mungu akamtokea nabii, akamwambia nabii, nenda akamwambia Hezekia atakufa, maana siku zake zimefika za kufa. Lakini Hezekia akamwambia Mungu, hapana, nataka unihakikishie kwamba nitaishi. Nataka unihakikishie kwamba bado nina faida mbele zako. Ninarudi pale pale, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote. Kuna kitu fulani ambacho mimi nimejifunza katika maisha yangu hapa katika Bible. Nataka nikuulize swali kwamba ingekuwa ni wewe, Mungu amekwambia upo kwenye maombi na Mungu akakwambia, mwanangu, nimekusikia, lakini nataka uombe maombi matatu ama uombe jambo moja niweze kukubariki, na nitalifanya kwa uaminifu kabisa, kwa sababu Bible inasema Mungu ni mwaminifu, anafanya kwa uaminifu tofauti na wanadamu. So ukatokewa na Mungu ama ukatokewa na malaika, anasema nimetumwa na Mungu na Mungu ameniambia kwamba anataka uombe neno moja ili aweze kukubariki. Ungeomba nini, mtu wa Mungu? Najifunza kwamba Sulemani, kwa nini Sulemani anaomba hekima? Kwa nini Sulemani anaomba kitu ambacho sio maisha? Anaomba hekima. Mungu, nipatie hekima za kuingia na kutoka kwa watoto wako. Nipatie hekima za kuwaamua Israeli. Mungu akasema umeomba jambo la maana sana. Umeomba jambo la maana sana. Hata kile ambacho haukuniomba nitakupa. So nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapoomba make sure una focus. Usiombeombe tu, usiabudu abudu tu bila kujua. Jua kabisa kwamba point ya Mungu iko wapi. Sulemani akafunuliwa, akaona nikisema niombe mali, huyu Mungu atanipa mali.
Lakini yawezekana mali zikanifanya nikamkosea Mungu. Akasema nikisema niombe vitu vya kawaida, vitu vya kawaida havitanisaidia. Lakini Bible inasema hata kile ambacho hakuomba Mungu alimpatia. Mungu alimpa. Mungu akasema ninaviachilia vyote sababu unajua kuomba. Ukienda katika kitabu cha Matendo, Biblia inasema Yesu akatuachia Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Kabla haujaanza kutamka mambo katika ulimwengu wa roho, kabla haujaanza kuomba, wakati upo kwenye maombi, mkaribishe Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, sijui kuomba, nisaidie kuomba, nisije nikaomba vitu vya kipuuzi, nisije nikaomba vitu ambavyo havitaniletea matokeo, niombe. Bible inasema Roho Mtakatifu anatuombea mbele za Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Maana yeye ndio anayejua mioyo yetu, yeye ndio anayejua tamaa zetu. Kuna wengine sisi tunaomba baraka ili tuweze kuwakomesha majirani zetu. Kuna wale ambao tunaomba baraka ili tuweze kujionyesha, lakini Roho Mtakatifu anapofika mbele za Mungu anamwambia Mungu, mbariki huyu, umsamehe na dhambi zake, mpatie tu. Ukimpatia Baba, mpatie na roho ya huruma ya kusaidia watu. Ndio pale Mungu huruma zake zinakuja, zinakupatia kile ambacho unakitaka. So unapokuwa kwenye maombi, mtu wa Mungu, make sure unajua namna ya kuwakilisha hoja mbele za Mungu. Omba vizuri, Mungu atakusaidia. Lakini katika yote, Bible inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Magari sio kitu mbele za Mungu, majumba sio kitu mbele za Mungu. Tumikie Mungu, muweke Mungu kuwa ni kiongozi wako, muweke Mungu kuwa ndio number one katika maisha yako. Utauona wema wa Mungu na utaziona baraka za Mungu. So hilo neno nilikuwa nataka nikutie moyo tu, mtu wa Mungu, liweze kuinua maisha yako na liweze kukusaidia. Biblia inasema tena katika Mathayo kwamba waangalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, wala hawana mahali wanapotoa chakula, lakini Baba yenu aliye mbinguni huwalisha kila siku. So hata maisha yako, acha kulialia, Mungu atakusaidia. Acha kusema mimi ni wa hivi, acha kusema mimi kwa kweli maisha yangu yako hivi, acha kusema mimi Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Mtumikie Mungu kwanza. Katika kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 25, Bible inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu, naye atakuondolea ugonjwa ulioko kati kati yako. Kumbe kumtumikia Mungu kwanza. Ukishamtumikia Mungu kwanza, anaiona nia yako, kisha anaona unastahili kupata baraka, unastahili kupata neema. So Mungu akubariki sana. Neno fupi liinue maisha yako. Shalom.